Asante sana. Kero nyingi hasa ni za masuala ya migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ni mingi, lakini pia ukatili wa kijinsia ni mkubwa kutokana na jamii zetu huku ambako tumewakuta wengi wanaendelea kuamini kwenye tamaduni zao. Kwa mfano, wanaamini katika imani za kishirikina, unakuta wanafanyiana ukatili. Kwa mfano, kuna kesi za mauaji, wengine wanahisiwa tu kuwa ni wachawi, unakuta labda wana jaribu kuuawa kwa sababu tu wanatuhumiwa kwa imani za kishirikina. Kwa hiyo tunatoa elimu, lakini pia wengine ni vipigo, ukatili wa kijinsia kwa maana ya vipigo. Lakini pia kuna migogoro mingine inahusiana na masuala ya ajira kazini. Kwa mfano, tumekutana na mgogoro wa mwananchi anasema yeye tangu amestaafu mwaka 2005 anadai mpaka leo mafao yake. Kwa hiyo tumemsikiliza kwa sababu eneo lake la mwanzo ambalo alikuwa yeye ni mwajiriwa ilikuwa ni halmashauri ya Songea na sasa hii ni halmashauri ya Madaba. Kwa hiyo tumewasiliana na afisa utumishi ili aone namna ya aweze kuona namna ya kumsaidia ili aweze kupata haki yake ambayo anafikiri anaidai.
Naitwa Lightness Julius Njovu. Hii kampeni kwa mimi naona ni nzuri kabisa kwa wanafunzi na watu wengine, kwa sababu inatusaidia sisi kwa hapa shuleni wanafunzi, walimu wengi kuacha ukatili wa kijinsia. Alafu chengine inatusaidia sisi kama wanafunzi kuwa vizuri katika masomo yetu na tusiwe na uoga wowote katika masomo yetu. Alafu chengine nataka kusema kuwa kwa hapa shuleni kwa mimi ninavyoona ukatili wa kijinsia upo sana sana kwa walimu, yani walimu wa kiume wanapenda kuaibisha wanafunzi wa kike kwa wanafunzi wa kiume, na viboko vipo lakini sio sana kivile. Ushauri wangu kwa watu wengine, nilikuwa napenda kusema kuwa kama kuna ukatili wa kijinsia wowote watoe taarifa sehemu husika, wasio wanapenda kuficha mambo.
Kubwa kuliko kosa nililolifanya. Kudhalilishwa, kupiga mbele za watoto, unapigwa makofi mtu mzima, inakuwa sio jambo ambalo linapendeza. Kwa hiyo kuna wengine wanaacha shule kwa sababu ya fimbo, wanakimbia, wengine wanasingizia tu magonjwa.
Naitwa Matrida Ananias Ngatunga, ni mwananchi wa kijiji cha Kipingo, kitongoji cha Changalawe. Nimekuja hapa kwenye mkutano wa kampeni ya Mama Samia. Nimefurahishwa na maelezo ya haki ya jinsia ya kina mama, yani kutaka haki. Nimefurahishwa sana kwa sababu tulikuwa tunakosa kuzipata haki zetu. Leo mnavyotembea zaidi na sisi tunafurahishwa, tunajua wapi pa kuingilia kupata haki zetu.
Msaada wa kisheria kwa Watanzania anaotoa, mimi nimemkubali vizuri sana, maana anatusaidia Watanzania waliokuwa matajiri, wanyonge, wa kima cha chini, karibu wote maskini, wale vilema, anawasaidia wote. Kwa hiyo mimi na Watanzania wenzangu karibu wote tunamshukuru Mama Samia, ni mama wa wanyonge, ameangalia matajiri na maskini, wale wa kima cha chini, hasa wakulima.